Atatuelezea na vile atatuambia. Praise the name of the Lord, kwa sababu neno lake ni hai. Haleluya. Hebu tukasikia vile ananena nasi, kwa sababu ukiangalia pale katika Genesis, Mwanzo. Let's just look at Genesis chapter 1. What is he telling us in Genesis chapter 1? Mwanzo. What is he saying pale katika Mwanzo wa Genesis chapter 1? Let us read and see what the Lord is speaking to each and every one of us. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wewe ujue vile anakuambia, msomi ukatusomea, tutasikia vile Mwanzo tunaambiwa katika neno, na najua Bwana atakubariki. What is the word telling us in Genesis chapter 1? Msomi wa Kikuyu kama uko pale unaweza anza.
O kĩambĩrĩria-rĩ, Ngai aatũmire kũgĩe matu.
Ehe. Okay. Taboroga mere hau. O kĩambĩrĩria rĩ. What is happening? O kĩambĩrĩria rĩ.
O kĩambĩrĩria-rĩ,
Wow. Okay, good. That's good. O kĩambĩrĩria rĩ.
O kĩambĩrĩria-rĩ, Ngai aatũmire kũgĩe.
Eh. Tarũgamĩra hau. O kĩambĩrĩria rĩ.
O kĩambĩrĩria-rĩ,
Ngai.
Ngai aatũmire.
O kĩambĩrĩria rĩ.
Ngai.
Ngai. Bwana asifiwe. O kĩambĩrĩria rĩ. Ngai. Kwa Kiswahili nasema
Hapo mwanzo Mungu.
Mungu. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo Mungu. Kwa Kizungu inasema in the beginning God. Bwana asifiwe. We imagine. Hapo mwanzo Mungu. In the beginning God. Kĩambĩrĩria rĩ Ngai. So tukiangalia neno inatuambia nini? Mwanzo. Mwanzo Mungu. So yeye ndio mwanzo. Yeye ndio mwanzilishi. Yeye ndio pale mwanzo. Bwana asifiwe. Haleluya. So tukiangalia pale mwanzo tunaambiwa nini? Kiswahili Kikuyu inaendelea na kutuambia nini?
O kĩambĩrĩria-rĩ, Ngai aatũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ.
Ehe. Ehe.
Nayo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, yarĩ o ũguo ũtheri.
Ehe.
O nakuo kũu guothe kũriku gũtarĩ gĩturi kwahumbĩtwo no nduma, na Roho wa Ngai aatũire acuhĩrĩire kũu maĩ-inĩ, kũu maĩ maarĩ.
Mhm. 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 Mhm.
Nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩkũgĩe ũtheri, gũkĩgĩa ũtheri.
Mhm. Mhm.
Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩwona atĩ nĩ mwega.
Mhm.
Ningĩ Ngai akĩamũrania ũtheri na nduma.
Mhm.
Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩũtua mũthenya, nayo nduma akĩmĩtua ũtukũ.
Mhm. Mhm.
Nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ.
Mhm. Yes.
Ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe.
Ehe.
Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩkũgĩe mũtambũrũko wa matu mairũ gatagatĩ-inĩ ka maĩ,
Ehe. Ehe. Mhm.
naguo wamũranie maĩ maya na maya mangĩ.
Mhm.
Nake Ngai agĩkĩra mũtambũrũko ũcio, agĩkĩamũrania maĩ marĩa marĩ thĩ ya mũtambũrũko ũcio na marĩa marĩ igũrũ rĩaguo.
Yes. Ehe.
Gũgĩtuĩka o ũguo.
Mm.
Ngai agĩgĩtua mũtambũrũko ũcio wa matu mairũ igũrũ, nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ.
Ehe.
Ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa kerĩ.
Ehe.
Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, maĩ marĩa me kũu thĩ ya igũrũ rĩu nĩmonganĩrĩrio kũndũ kũmwe, kuoneke kũndũ kũniaru.
Ehe. Mm.
Gũgĩtuĩka o ũguo. Ngai agĩgĩtua kũndũ kũu
Mm. Mm.
kũniaru thĩ, namo maĩ macio monganĩte hamwe akĩmatua maria.
Mm.
Ngai agĩkĩona atĩ ũguo nĩ wega.
Mm. Mm.
Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, thĩ nĩĩmere nyeki na tũhuti tuothe tũrĩa tũmeraga tũkoimia mbeũ, na mĩtĩ ĩrĩa ĩciaraga maciaro, o mũtĩ ũgaciara ma kĩruka kĩaguo, namo maciaro macio mena mbeũ ciaguo thĩinĩ wamo, mĩthemba ĩyo yothe ĩgĩe thĩ.
Mm. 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 Mm.
Gũgĩtuĩka o ũguo. Nayo thĩ ĩkĩmera nyeki na tũhuti tũu tũmeraga tũkoimia mbeũ, o kahuti gakoimia cia kĩruka gĩako, na mĩtĩ ĩrĩa ĩciaraga maciaro, o mũtĩ ũgaciara ma kĩruka kĩaguo, namo maciaro macio mena mbeũ ciaguo thĩinĩ wamo.
Mm.
Ngai agĩkĩona atĩ ũguo nĩ wega.
Bwana asifiwe. Haleluya. So Hebu kusoma kwa Kiswahili just tufike tu hapo amefika. Umefika mstari wa 12. Soma tu. I just want you to read there.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na iwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na mkusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake, kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Bwana asifiwe. Umefikisha namba
Nimesoma hapo mpaka 12.
12. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. So wakati ambapo tunatazama hili neno la Bwana, wana wa Bwana, kila jambo ambalo Bwana alikuwa anaendelea na kuumba, because nimefikisha hapo, maana wewe utaendelea na kusoma ukitaka. Bwana asifiwe. Kila jambo ambalo Bwana tunaona ya kwamba ilikuwa yeye Mungu akiwa pale mwanzo, yeye akiwa Mungu ndio mwanzilishi, yeye akiwa Mungu ndiye aliona inafaa. Haleluya. Biblia imetuambia nini? Kila kitu ambacho kilikuwa na Mungu akasema. Halo? Na Mungu akasema. And God said. Ngai akiuga. Bwana asifiwe. So chochote ambacho kilikuwa kinaumbwa ama kinaumbika ama kile kilikuwa kinatokea, because kila aliposema kitu fulani na kiwe, hicho kitu kilikuwa kinajiunga na kinakuwa, kinatokea tu. Bwana asifiwe. Hatuambiwi alikuwa anachukua nyundo, hatuambiwi alikuwa anachukua timawe anachonga, ama tunaona ya kwamba alikuwa anapanda kunakuwa kitu inamea. Tumeambiwa Mungu akasema. Haleluya. So ni kunena, ananena. Na kila mara Mungu akinena, halo, kila mara Mungu akinena, chochote anaelekeza lile neno kwake. Haleluya. Chochote anasema kiwe, already kinakuwa. Yeye akiwa pale mwanzo, ambaye kulikuwa hamna jambo lingine. Tumeambiwa nchi ilikuwa haina form. Haleluya. Praise the name of the Lord. The earth was without form and void. So there was nothing. So kila akisema, neno lake lilitengeneza. Neno lake likinena kuna jiumba. Hello? Na tumeambiwa hakukuwa na mwingine. Hapakuwa na mwingine pale. So yeye peke yake ndio mwanzo. Roho wake tunaambiwa kuna roho alikuwa anatembea juu ya maji. So there was nothing. But his word, neno likielekeza jambo, hilo jambo linakuwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka tutafakari hilo jambo, because kuna jambo ambalo sisi wenyewe Potelea. Because hakuna kazi mingi Mungu alifanya. Hakuna effort alichukua. Hakuna kustruggle alistruggle. Hakuna ati kuchoka alichoka akang'ang'ana. He spoke. He just spoke the word. Alielekeza jambo likawa. Alielekeza na lile neno alielekeza kuwe exactly vile alitamka kukawa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na najua saa ingine haya maneno huwa magumu kwa mwanadamu kuelewa. Kwa kuwa sisi kama wanadamu twajua kung'ang'ana, twajua kusumbuka, twajua kutenda, lakini hatujajua kitu itendeke kama sisi hatui involved. Bwana asifiwe. Because Mungu hakutoka pale alikuwa. Haleluya. Hakutoka. He was still seated on his throne. Na kwa hivyo yeye kusema tu whatever alisema ikatendeka. Tukaenenda katika Yohana 1, na tumesoma hili neno mara nyingi. Let us go to John 1. John chapter 1. Let us read what John chapter 1 is telling us. John chapter 1. What is John chapter 1 telling us?
O kĩambĩrĩria-rĩ, ũhoro warĩ o kuo, naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai, o naguo ũhoro warĩ o Ngai.
Bwana asifiwe. Swahili na tunaambiwa nini?
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuweko nini?
Neno,
Kulikuweko neno.
Naye neno alikuwako kwa Mungu,
Hapo mwanzo kulikuweko neno. Naye neno alikuweko wapi? Kwa Mungu.
naye
Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Kulikuweko neno. Tumemwona ule Mungu ameketi kwa kiti. Yeye tumeambiwa ya kwanza ni kwamba alikuweko mwanzo yeye pale. Hapo mwanzo Mungu. Hapo mwanzo Mungu. Tunarudi tunamuona Mungu ananena na kunakuwa. Yohana chapter 1 tunaambiwa pale mwanzo, hapo mwanzo kulikuweko neno. Huyu Mungu aliyekuweko pale mwanzo tumemuona yeye amenena neno. Amerelease neno. Hello? Bwana asifiwe. Amerelease neno. Yeye aliyekuwa ameketi kwa kiti akaachilia neno. Tunaambiwa naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Bwana asifiwe. Hakukuwa na mwingine. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Period. Ana release neno. Ameketi mwanzo, ana release neno. Kwa hivyo part of him just went out. Yeye ameketi tu, alama yake inatoka, inaanza kutengeneza kile chochote ambacho anataka kitengezeke. So from him God, something just went out. Kitu ikatoka ndani yake Mungu, ikaenda ikaanza kufanya vile Mungu ameelekeza kuwe. Hello? Na tunaambiwa pale mwanzo, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. So there was nobody else, nothing else. Lakini yeye akarelease, na kwa kurelease kukawa. Tunaendelea na kuambiwa nini verse 2?
Ũcio ũhoro-rĩ, nĩagĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria.
Ehe. Ehe.
Indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩĩte gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho o na kĩmwe.
Ehe.
Haya, Swahili.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Bwana asifiwe. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Pale juu tumeona hapo mwanzo kulikuweko na neno. Tunaambiwa huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Pale katika Genesis tukaambiwa mwanzo Mungu. Pale mwanzo Mungu. Hapa tunaambiwa huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Umesoma hapo? Number 3? Yes. Bado?
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Bwana asifiwe. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bila yeye nani? Huyo mwanzo. Huyo hapo mwanzo tunaambiwa kulikuweko na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo huyo mwanzo ambaye tumemwona alikuwa pale, yeye ni kuongea vitu vinafanyika. Na hakuna kitu kilifanyika bila yeye. Yeye aliyekuwa yeye, na yeye aliyekuwa ndani yake, na yeye aliyesema na kukawa. So out of this mwanzo, out of this him came out kile ambacho alitaka kifanyike, kukatoka ndani yake. Adhama ikatoka, kitu ikatoka ndani yake, kukawa, kwa sababu yeye amekubalisha kuwe. Yeye amerelease from within him, from him the beginning. Bwana asifiwe. Kutoka kwake yeye mwanzo akaachilia kuwe, na kile aliachilia kiwe kikaendelea na kuwa, na mpaka waleo kipo. Bwana asifiwe. So hakukuwa na mwingine ambaye alikuwa anatuma wakakimbia. Hatukuambiwa alituma malaika wakimbia kimbia. He just spoke it into being. Kuongea ilitosha. Haleluya. Kuongea ilitosha. Na kile kilichokuwa ndani yake tunaambiwa ni neno ambalo lilireleasiwa na likatoka. Na kutoka ndani yeye Mungu, kile chote kilikuweko kikawa kwa kutoka kwake. So kilitoka kwake na kukawa. Bwana asifiwe. Ilireleasiwa kutoka ndani yake na ikawa. Kile alitaka kiumbike kikawa. Kile aliona kinafaa kikawa. Na Biblia inatuambia na aliona ni nzuri, kile alirelease kiwe kikawa kiko. Bwana sijui kama ushaelewa jambo moja. Bwana asifiwe. Yeye Mungu amekwambia umeumbwa kwa mfano wake. Bwana asifiwe. Na kile tumekuwa nacho ni kuelewa tuelewangi that tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na mwanadamu amekosa kuelewa that you have a willpower. Willpower. Na ndio unaona kuna mwingine huwa strong na unasemanga wewe uweze, wewe ndio hata uone maundu, wewe unyanara we hinya. Why? Because this willpower within us is able to stand na kutoboa tukikubalisha. Because tumeumbwa kwa mfano wake. Hebu ona, alirelease na kutoka ndani yake kile ambacho alitaka kiwe kikawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kile alitaka kitimie kikawa. But ni kwa sababu sisi hutaka sana kufahamu ama kuelewa, ndio hatuwezangi kuingiana na mambo ya Mungu, because we want to use our minds. Tunataka kutumia akili yetu kujua kwetu, ũgĩ witũ, na nĩguo giragia twĩke ta ũrĩa Mwathani endete. Praise the name of the Lord. I hope mnanipata. Because amesema huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye Chochote kilichofanyika. Bwana asifiwe. Namba 4 tunaambiwa nini?
Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo,
Thĩinĩ wake kwarĩ muoyo.
naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ.
Ehe.
Naguo ũtheri nĩũtũire o ũtherete nduma-inĩ, nayo nduma ndĩaũhootire.
Ehe. Endelea.
Nĩ gwokire mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana.
Yes. Yes.
Mũndũ ũcio okire nĩ
Twambe tutige Johana. Hebu soma kwa Kiswahili.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ndani yake. Ndani ya nani? Ndani ya nani? Ndani ya nani? Neno aliyekuwa nani? Mwanzo. Bwana asifiwe. Ndani yake. Ndani yake ndimo kulimokuwa uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. So ndani yake, in him. And the light shines in the, where were we? And in him was life. And the life was the light of man. In him who? Mwanzo. Mungu. Neno. Bwana asifiwe. So yeye neno, yeye mwanzo, yeye Mungu. Hapo ndani yake ndio kuna mwangaza. Nao kuna nini? Ndani yake ndimo ulikuweko uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Life. And the life ni nuru ya watu. Is a light to us human beings. Bwana asifiwe. Lakini the problem is tumefunikwa na giza so much so that hatuoni kile Mungu alikuwa anatuelekeza tuone. Bwana asifiwe. Tumefunikwa na giza. Haleluya. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani yake there was the life. Haleluya. Na nini? Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani ya yeye uhai, ndani ya yeye mwanzo, ndani ya yeye Mungu kuna uhai. There is life. And that is why alipuliza tu na mtu akainuka. Ndani yake kulikuwa na ule uzima. So kunaye zaidi ya vile sisi huona. Kile Baba alielekeza ndani yetu ni zaidi ya vile sisi utafakari ama kufikiria. Haleluya. And I do not think ya kwamba kile alielekeza na kile alitupatia ilikuwa tu bure. Sidhani ilikuwa tu kazi ya bure alifanya kuelekeza huo uzima kwetu. Na anasema huo uzima, ndani ya huo uzima kuna nini? Kuna nuru. So it's either tumefunikwa na giza hatuoni, ama tumekataa kuingiana na lile jambo ambalo Mungu alisema. Because kama yeye mwenyewe alisema tu na kuwe na kukawa, neno alipo release, you mean to tell me kile alitayarisha ili kikawa cha mwanadamu alifanya nusu, ũndũ ũcio ekire ũkĩaga gũkinyanĩra. Aharĩrĩirie ũndũ ũkĩaga gũkinyanĩra, no ũmbo wake ũyũ ũngĩ ũgĩkinyanĩra. Unless kuna kitu sio right. Unless there's something missing. There's a missing link somewhere. Because kama anatuambia ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani ya nani? Mwanzo. Mwanzo gani? Yeye aliyesema kuwe na kukawa. Yeye aliye uzima, yeye aliyesema huyo ndani yake, huyo neno mwenyewe ndani yake kuna nini? Kuna uzima. Bwana asifiwe. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. So there is light for people. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. So how comes tunashindwa na giza siku ya leo? How comes giza Inatukalia siku ya leo. Kristo mwenyewe akasema, nguvu na mamlaka nimepewa, nayo hii nguvu na mamlaka nimepewa nawapatia. Pale Adam na Hawa walipopewa kutawala ulimwengu, Shetani alikuja akawanyang'anya utawala. Alipouchukua, Yesu mwenyewe tunaambiwa ya kwamba alienda kuzimu na akatoka na funguo ya mauti na kifo. Hapa tunaambiwa ya kwamba yeye ndio mwenye kutupatia uzima, na hiyo uzima ndio nuru yetu. Tumekuja kwa Kristo, tumeokolewa, na yeye akatuambia yeye ndio uhai, yeye ndio kweli, yeye ndio njia. Akarudi akakwambia wewe, mimi nikiwa uhai, mimi nikiwa njia, nikiwa ukweli, kuna jambo nakupatia. Mimi niliyekuweko pale mwanzo, kuna kitu nakupokeza. Halo, ni siku gani tutachukua haya maneno tusimame kama vile Bwana anahitaji tusimame? Because it is either tumefunikwa na giza so much so that tumeshindwa na kuona ule mwangaza. Lakini neno imeniambia ule mwangaza haukuwezwa na giza. Aliposema kuwe, it's always been, kujabadilika usiku mchana huwa. Na kuna mahali amesema siku ile kutakuwa na mmoja ambaye atakataza ati usiku ufike na mchana ufike. Siku ile kutakuwa na mmoja atakayepinga agano lake na mchana na usiku. Then siku hiyo lile agano aliloagana na wana wake litakuwa la kusimamishwa, litakuwa la kupingwa. Akasema kuna mahali amesema nitawacha kuitwa Mungu. Ni nani ameweza kukataza kuwe usiku? Ni nani ameweza kukataza kuwe mchana? Hakujawezekana. Nao swali langu, wana wa Mungu, unataka kuniambia Mungu kile alitupatia, alitupatia kitu zero? Unataka kutuambia kile Mungu alisema tuchukue, yeye Mungu alikuwa hajui vile anasema? There is something wrong. It's either bado tuko chini ya giza ama bado tumefunikwa na giza na hatujui ni nini tumepewa. And it is very sad. Mungu kwa sababu ameketi kwa kiti chake, anatutazama sisi tuchukue kile ametupokeza tutembee nayo, na sisi tuko busy tukilia, Mungu tusaidie. Kumbuka vile aliagana na mchana na usiku, tumeangalia, utaenda kusoma pale Mwanzo. Vile aliagana na mchana na usiku na akaseparate usiku na mchana, bado iko mpaka wa leo. Bwana asifiwe. So kujabadilika. Haleluya. Now, hii njia ambayo yeye ametengeneza ya kutembea mwanadamu aishi duniani, unataka kuniambia imebadilika? Imebadilika. Then we could say, tutaanza kusema Mungu ni muongo ama hakujua kile alifanya. Because kama kutoka kwake ndani alisema tu na kukawa. Hii ya mwanadamu peke yake ndio imekosa kutimia. Hii ambayo alitengeneza ili itembee na mwanadamu ndio imekosa peke yake kuwa. Hallelujah. I want to challenge each and every one of us today. Tukitoka ndani ya hii nyumba, tuwe watu ambaye watatembelea katika mwangaza. Bwana asifiwe. It does not matter kile unapitia. It does not matter uzito ule uko ndani ya maisha yako. It does not matter adui vile ametoshana. It does not matter kile wamekuapia. It does not matter kule walienda. But in the name of Jesus Christ, the Son of the living God, kile ambacho Baba alisema kitakuwa kwa wanadamu, mimi I want to decree and to declare that in this church of victory today itakuwa. I do not want to know anything else. Kama alisema kuwe na ilitoka ndani yake na kukawa, hakukuwa So wana wa Mungu, sitaki kusikia story ingine. Sijui kwangu kumeenda, sijui kunaenda. It is up to us now. Kama Baba alisema, na mimi niko hakika alisema because ni neno lake ninasoma saa hii. Alisema, then na iwe vile alisema. Tutatembea, tutashinda na tuendelee na kushinda. Tutatembea juu ya nyoka na inge. It does not matter who they are or where they are na nini wametayarisha. In the mighty name of Jesus. It has to be a new year 2021. And I'm going to still continue repeating. It has to be a new year. If he said it, then it shall be so. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Kama alisema itakuwa hivyo, haijalishi kitu kingine. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kama alisema it shall be so. Hakuna adui atatembelea kwa maisha yetu tena. Hakuna adui tutasema anafanya. Na wewe ondoa hiyo kukiri kwa vinywa vyako, because then bado uko chini ya giza. Kataa. Haleluya. Toka kwa hiyo giza. Bwana asifiwe. Wacha kutafuta vile walisema na vile walienda na walifanya. Let them do it. Wafanye wasifanye. Wacha wapande washishuke. Tumeambiwa adui hatafanya. Wacha aende afanye. Wacha apande ashuke. Wacha atupe pesa yake kabisa. Haleluya. Wacha abebe, na kwa sababu kile anaenda kukufanya hata kama ni kwa mchawi, kile atabeba aseme ni yako, atabeba apeleke kwake nyumbani. Because Biblia imeniambia seven folds zitarudi kwake. Haleluya. Biblia imeniambia itarudi mara saba. Haleluya. Ati wanakuja na njia moja na mara saba wanasambaratika. Na kuna mahali pengine imesema zitarudi kwake. Kwa hivyo zikikuja na mlango zitarudi tu na ile mlango kwao. Haleluya. Bwana asifiwe. I keep on telling you, siku ingine Sunday hapa nikamaliza kuhubiri. Tunafika kwa boma. Hapo kwa gate yameingiza gari. Haleluya. Mimi naenda kufunga gate. Ai, kidogo naona hizi mnaziita aje dhuraku na Kiswahili? Siafu. Zimepatana. Kiti, kiti, kiti. Zimepanda. Pale kwangu kuna kamtaro, so kwa hivyo zimepanda mtaro zimeingia sasa. Zinaelekea kwa compound. I turned and said, in the name of Jesus. Sio hapa. Kule umetoka kurudi huko saa hii. In Jesus' name. I was still feeling fired up. Nilikuwa nimetoka hapa kama saa hii. Na kwa hivyo that's what I said. Nikamwambia angalia. Kidogo hata sijamaliza kuongea. Vile vile nilicommand. Vitu vilirudi tu hivyo na zikafuatana. Zilienda, in fact hawakupita gate because walikuwa wanapanda sasa, walikuwa kwa mlango ya gate. Walikuwa shaingia.
Walikuwa wameenda mbele kidogo ya gate.
Oh, kumbe mnakumbuka. Bwana asifiwe. Hallelujah. And immediately, in fact, walikuwa si huwa wamefuatana, leader ako mbele, following the leader. Kufika hivyo waliturn tu wote. They obeyed and they went back and they never entered again. Hallelujah. Na tulikuwa tumezoea mara usiku wamejaa kwa madirisha, kwa mlango, wapi. Usiku nasikia ule ametoka usiku, mama nini, nasikia huko kule kama nashinda maji inachemshwa. Ni nini? Dhuraku zimejaa maji usiku. Hallelujah. And I think since that day we've never seen such a thing again. Hallelujah. Bwana asifiwe. Oh, praise the name of the Lord. God is not a liar. He's not a son of man that he can lie. Hajalie, hajadanganya, ndahenanagia. Ti mũrũ wa mũndũ. Atĩ akũhenagia na ithuĩ, atĩ nĩ hĩndĩ ambia, gũtirĩ. Tũrarũgama ta ndungata cia Ngai. Njitĩrĩria maguta. In the mighty name of Jesus Christ. Kama ameniweka muhuri, mimi huu mwaka nasimama. Mimi najua nimewekwa muhuri kwa sababu niko na roho ndani yangu. Sijui kama wewe umewekwa muhuri, na kama umewekwa muhuri wewe ni zaidi ya mshindi. Chukua ushindi wako, tembea. In the mighty name of Jesus Christ. Nimechoka kusikia kilio na kuona machozi ndani ya wateule wa Mungu Baba. Rashokori bakandoroshai. He did not lie and he's not lying today. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amesema nuru haijashindwa na giza na tutaanzwa na sisi katika jina la Yesu Kristo. And that is why I'm still decreeing and declaring that even anga ya Kenya ni huru na COVID hakuna. In the name of Jesus. Hakuna in the mighty name of Jesus. Hallelujah. He said two or three agree.
In Jesus' name. Bwana asifiwe. If you look at Hebrews chapter 4, let's read verse 12. Siwapelekeshi sana. Hebrews 4. What is chapter verse 12 telling us?
Nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai wĩ muoyo na wĩna ũhoti na wĩ ũũgĩ gũkĩra rũhiũ o ruothe rũnoretwo mĩena yerĩ, ũgatheca ũgakĩgayũkania muoyo na roho, ona ũgatia mĩthimo na ũkagũyũkania mahĩndĩ na maguta. Ningĩ nĩ ũhiũhaga gũkũũrana meciria ma ngoro ona ũrĩa ĩcirĩirie gwĩka. Na gũtirĩ kĩndũ o gĩothe kĩũmbe gĩtonekete mbere yake. No rĩrĩ, indo ciothe cikaraga itarĩ humbĩre na iguũrĩtio maitho-inĩ make we mwene ũhoro witũ.
Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka 12 peke yake, tuendelee.
Maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu lifanya nini? Li what? Li hai. Halijafa na halifi. Na kama alisema alisema. Na kuna mahali Biblia imeniambia halitamrudia bure. Sharti litimize vile aliliachilia litende. Kwani aliachilia tutende ikawa tena yeye alikairi? Hakuna wana wa Bwana. Let us stand on our own two feet. Tuanze kujijua sisi ni kina nani kutoka siku ya leo. Li hai na nini ingine?
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko
Tena lina nguvu. So angalianga neno. Ni nini Baba alisema kukuhusu? Mimi nimepona kwa micheredi yake. Shika hiyo neno la kusema. Ati daktari amekwambia wewe ni mgonjwa tunakufa. Mwambie baba daktari ni sawa. Wewe ndio umesema. Lakini katika jina la Yesu Kristo kile ninajua ni kwa micheredi yake nimepona. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Nakumbuka dada Ana akiwa kwa theater alikuwa anaambia daktari ni mikono yako. Daktari unaniponya lakini mimi unanishikashika, lakini najua ni Mungu atafanya hiyo operation. Bwana asifiwe. I think alitutolea huo ushuhuda hapa. Hallelujah. Na walishangaa because that one was not supposed to be an easy operation. Kuwa uko na growth kwa scalp si rahisi, unafunguliwa brain. Hallelujah. Na mimi nilienda the next morning nampata Ann hosi. Badala wamtoe Ann ati kutoka kwa nini wampeleke, inaitwaje ile inapelekangwa wale mahututi? Eh? CH ni I. Ni I S I ICU. HDU ni HDU. Bas, hakukaa huko. Wakasema huyu hata mzito mpelekeni kwa ward. Tulienda na bishop tunapata mtu kwa ward. Hata watu wameshangaa, madada zake, watu wao, madaktari wanashindwa, what type of a person is this? But the declaration of the mouth, she spoke the word. Neno. Bwana asifiwe. Ikatisha madaktari, dada yake ananiambia walikuwa wanaona ni kama kichwa imeruka. Anaambiwa daktari amesema usitembee, utaanguka, utafaint, usiende. Tukiosha hapa Friday hadi uko huku na watu ako supposed kuwa kwa kitanda anangoja kupelekwa operation. Anasema I'm living not dying to declare the works of the Lord. I'm living not dying to declare the works of the Lord. Oh, hallelujah! Na kama ni mwingine, oh, ameniambia sasa ninakufa, niombeeni. Oh, hallelujah! Wewe unakiri ya shetani badala ukiri neno ambalo liko hapa. Hallelujah! Hilo neno tuwe tukilikiri. Tumeamua is sharp than a two-edged sword. Ati maana neno la Bwana ni hai,
li hai, tena lina nguvu,
tena lina nguvu. Ni wewe umengojewa uline, ulisikia linena na kuwe na kuwe, sivyo tu, si ni kuongea, aliongea tu, na hiyo alifanya akiumba, akarudi akakupatia wewe mwanadamu. Sasa na wewe fanya. Akaumba akaambia Adam, sasa wewe tamalaki, dunia nimekupatia, tawala. Haleluya. Amekungoja wewe utawale. Situation yote ya maisha yako ni wewe amekupatia ruhusa. Si baba nisaidie, anashindwa sasa. Nakuja kukusaidia kivipi? Na mimi already nimekupatia kila kitu. Hello?
Nini? Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu.
Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili.
Kali. Nena uone vile litakuwa likikata hilo neno. Nena nĩ atĩa Mwathani augĩte kuga ũhoro ũcio waku? Nĩ thũ iragũkĩrĩra, nena. Haleluya. Mwathani augĩte atĩa ũhoro wa thũ? Nena, angalia Biblia vile imesema. Ongea kabisa, si yako. Vile neno imesema. Nena hilo neno mara moja haraka. Wacha kulia nikaombewa, nikatafute, niwekelewe mikono nini. Saa ingine hauna pesa unatafuta ndio uende ukalipe sijui nani ndio akufanyie nini. Na Baba alisema bure nimekupatia. Na mimi leo nakupatia bure. Uchukue, usichukue, ni shauri yako. Mimi sikwambii ulete kitu hapa ndio upokee. Nakwambia yeye alisema na hivyo ndivyo ilivyo. Enda nayo nyumbani leo. Haleluya! Bwana asifiwe. Ati ni kama upanga uwao, eh?
Uwao wote ukatao kuwili.
Ukatao. Sha. Eh? Kwa hivyo ukinena inakata, inaondoa mabaya, inaondoa magonjwa, inaondoa adui, inaondoa kila kitu ambacho hakifai. Haleluya. Sio wewe. Hata hujui saa ile Mungu anatimiza. All you have to do is speak the word. Ukiona maono haraka simama ongea. Shetani, sina deni yako kwa hii nyumba. In the name of Jesus Christ. Toka kwa nyumba yangu. Usishinde useme huyu baba msamehe. No. Ukiona maroho zimeanza kuja kwako, simama sema haraka in the name of Jesus. Hatuna deni yako shetani kwa hii nyumba. Chukua virago vyako kwenda kabisa. Hautasema siku mbili hivyo uione tena, zitafly, zitaenda. Wataanza kujua ngai hiki kimeanza kujijua. Haleluya. Twende huyu. Unajua sasa hiyo wanasemanga hiki kwa sababu wameona wewe ni kitu kingine. Tuendelee.
Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Ya choma. Neno. Haleluya. Imeisha. 12.
Tena ni lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Bwana asifiwe. So all you need to do ni neno. Tamka. Sema. Biblia imeniambia jambo moja. The power of life and death is where? The power of life and death is where? Iko wapi nguvu ya kifo na mauti? Wewe ndio umengojewa useme. Sio mimi nikusemee. Wewe ndio umengojewa ulaani, uondoe, utoe, ufukuze. Na wewe unatafuta mtu akufanyie, akufanyie, akufanyie. Na jukumu ni yako.